Tangu asubuhi tuamke mpaka saa hizi tumeshafanya kazi nyingi, tumekula nini, lakini kuna kazi zingine bado mmeacha. Kwa nini msiende kuchota maji? Maji ndani hamna mwanangu.
Kwani mama, simwambie Lamlati mimi nimechoka.
Sawa mwanangu, ngoja nimuite.
Sawa mama.
Lamlati! Lamlati!
Abe! Abe shangazi.
We tena koma! Nani shangazi yako? Niangalie kwanza nyo. Mimi sio shangazi yako. Tena ninapokuambia nilichokuitia hapo, uchukue ndoo sasa hivi uende kisimani.
Sawa shangazi.
Na wewe Lamlati huko unakokwenda, urudi sasa hivi ulete maji uje kudeki hapa. Mjinga wewe.
Ila mama, mbona mchukua kimoja? Ningechukua vilao vitatu.
Wewe subiri. Yaani yule ndio kuli humu ndani. Atafanya kazi zote. Wewe utaona mwanangu. Tulia mama.
Mama, mimi nasoma shule ya msingi mimi. Yaani hamna mwalimu yoyote asinipa. Nilikuwa nikikaa tu pale darasani. Kelele.
Shangazi, shikamoo. Shangazi, mimi sina kuamkia, afote mnaninyali, kwani shida nini?
Dada, vipi mbona hivyo?
Hapana kakaangu, ni kawaida tu.
Hapana dada yangu, naona kama una tatizo. Naona ninapokuona kwenye hali hiyo unaonekana kama kuna kitu unacho lakini unashindwa kuniambia.
Hapana kakaangu, mimi ndo nilivyo.
Unapokaa kimya, mimi sitajua una changamoto gani. Ni bora uniambie ili nikusaidie.
Hapana kakaangu, mimi ndo nilivyo. Kwa hiyo mimi ngoja niende tu.
Hivyo nyinyi nakuuliza ninyi watoto nyinyi. Nyinyi mnanichukulia vipi mimi? Yaani kiangika shangazi shangazi mnasikia shangazi eh? Mimi sio shangazi yenu. Kuanzia sasa hivi msiniite shangazi, mkome.
Hivi mama, kwani hao wanalazimisha udugu eh? Mama ndo kishangazi, shangazi, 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 mama siwaelewi. Kwani hao yaani hao kuangalia kutoka juu mpaka chini, wanaweza kutufananisha na sisi hapa?
Shangazi, hata hivyo mimi hawa hayanihusu. Mimi nilichokuja hapa kukwambia tu njaa ilikuwa inaniuma.
Mimi sijakuelewa unachoongea. Yaani mimi unavyoniona nalea watoto yatima? Eh? Umeona mimi nalea watoto yatima? Na ninachokwambia, huyo boya wako mwenzio nimemtuma kisimani. Na wewe mtoto wa kiume, jikaze, kafanye kazi upate hela. Usio shangazi shangazi, njaa inaniuma. Leo shangazi yako na mpo. Nenda huko. Unacheleweshea muda wangu mimi saa hizi. Umetukuta tuna stori zetu, shangazi shangazi. Nendaga kule.
Na hayo bado nitakoma.
Ila ngoja, mbona kama ana matatizo yule dada? Ngoja au acha nione.
Shangazi, kwa hiyo mimi unanikataa, ila ipo siku utakuja kusaminisha kuwa wewe ni shangazi yangu. Hamna shida.
Na wewe ndege kwanza, angalia wewe ulivyo. Muda wote shangazi shangazi.
Ila kweli mwanangu, huwezi ukategemea chakula cha baba au cha mama. Lazima upambane mwanamume. Ila fresh tu na mimi naona napambana pambana hivi, wanaume ndo tulivyo. Ukitegemea kwa mama huko baadaye unaweza sikia mama kaanguka kidogo huku ukakosa hata hela ya kumsaidia. Ni bora tu wanaume sifanyaje? Pambane.
Kweli mwanangu. Sema mwenyewe kuna kipindi ulipotea mwanangu, ulikuwa wapi kwani? Maana nilikuwa tayari nishakuzoea kwenye madili nini tunashtuana. Ulipotea sana ni.
Kweli mwanangu, si unajua hata harakati hizi. Ila lakini mwanangu, kipindi narudi huko kuna binti nimekutana naye. Lakini nilivyomuona vile, nimemwona kama yani kama ana changamoto fulani hivi, lakini nikamuuliza, nilivyomuuliza hakuniambia ukweli. Ila ipo siku nataka siku nikutana naye nipajue nyumbani kwao ili nikaongea na wazazi wake.
Huyo binti ukoje ukoje?
Anapenda kuvaa hijabu au shungi fulani alafu mrefu mrefu kidogo.
Kwa kweli huyo binti bado sijamjua. Ila siku kukutana naye, jaribu kunicheki.
Poa mwanangu, fresh. Ila shemeji vipi?
Shemeji, mbona nikuulizie vipi shemeji ya jambo?
Shemeji yako jambo mzima mbona?
Shawa.
Hamna tu, unachukua chumba unaweka ndani na mambo yameisha.
Anapika anakatakata vitunguu.
Anakatakata, si unajua nashiba afu gabu nashibia tena. Unaelewa tena mwanangu? Ila rafiki yangu nikumbuka zamani tulivyokuwa tunaishi, maisha yetu yalikuwa mazuri sana, lakini sasa hivi ni harakati harakati za hivi masuala ya kupambana mpaka tumepoteana poteana hivi, ila sio mbaya kama hivi tumekutana. Umeona?
Sema poa mwanangu. Mimi kuna sehemu nilikuwa na haya hapa. Sema msalimie shemeji.
Usiwaze mwanangu, nitamfikishia taarifa.
Poa mwanangu, baadaye kidogo.
Baridi usiwaze mwanangu.
Baridi.
Poa. Ila kitambo mwanangu kutana naye yule.
Vipi dada? Kwani hivyo shangazi unamuelewa kweli? Maana nikimwamkia haitikii.
Kakaangu mwenye hata shangazi simuelewi. Nimerudi hapa, nimemsalimia, majibu alionipa kama kwako nahisi hayana tofauti. Hapo kwenye nimetoka kuchota maji kisimani, naye ni yeye ndo ameniambia. Nimwakuta hapo amekaa na mwanae anapiga stori, ila akaniambia mimi niende kachote maji kisimani.
Dada, kama mimi hapa ninavyoona, uachie tu, maana ishakuwa changamoto. Maana inaonekana shangazi hatupendi sana.
Sawa kakaangu unavyosema, ni bora tu tuachane, lakini hii ni dhulma, maana hii nyumba yote ni nyumba ya baba yetu. Hapo wanatufanyia wanatutukana, wanatutesa, hii ni dhulma.
Basi sawa dada.
Mimi ngoja hapa naenda kwenye mihangaiko yangu. Japokuwa sijala naweza nikaenda huko nikapata chochote kitu, naweza nikala, maana hapa wameninyima hadi chakula.
Sawa kaka.
I feel Kitty made it.
Ha? Mbona sasa unaninyali? Umetaka niende kisimani nimeenda. Mbona sasa unaniangalia kwa jicho baya?
I feel Kitty
Nimekukosea nini kwani?
Na bado nimeteseka sana.
I feel